Kampeni hii ambayo kimahesabu inaonekana Yanga inahitaji kukusanya fedha nyingi, maana yake tunapata shida labda sokoni au malengo ni yapi? Mwanzo nimeelezea vizuri hapa ndugu yangu. Ukifika kwenye soko la usajili, wachezaji wapo. Wachezaji wapo. Wako wachezaji ambao ni free agent, wako wachezaji ambao wana mikataba kwenye timu zao, unawakuta yani wapo. Wewe unachukua ripoti yako ya mwalimu. Mwalimu anakwambia nataka nipate namba 6 wa kiwango hiki. Unaelewa bwana? Unachukua ripoti yako, unaanza kuangalia soko lilivyo. Ukishaangalia soko, labda sokoni unamuona Balla Conte yuko pale. Ukicheki Balla Conte unaambiwa ulipe dola 500,000. Maana ana mkataba. Ulipe dola 500,000. Sio free agent. Ulipe dola 500,000 umchukue Balla Conte. Wewe kwa wakati huo, maana ndio wakati wa usajili, hauna fedha kwenye vyanzo vyako vya uchumi vya klabu. Hauna fedha kutosha kulipa dola 500,000. Kwa mfano mtoto Balla Conte amelipiwa na Waarabu huko Tunisia, sio Tunisia huko? Yes. Waarabu wa michezo ya hela sio michezo yao, hawana kusikilizia. Unamtaka wewe kibunda hapo. Sasa wewe unahitaji kupata namba 6 wa maana. Unaelewa ndugu yangu? Na malengo ya mwalimu anakuambia niletee namba 6 huyu kwa mfano, ili niweze kufikia malengo haya na haya na haya. Umefika sokoni namba 6 ana mkataba. Kuna timu inamshikilia huyo mchezaji. Wewe hauna hela. Kinachofuatia hapo nini? Unamkosa huyo mchezaji mzuri. Lakini sio kwamba utakosa namba 6 ili ufurahishe mashabiki na wanachama na hao makocha wanaopendekeza, utakwenda kutafuta mchezaji sasa wa kuuzwa dola 10,000, utamleta bana, nimesajili namba 6 hii hapa hii. Nimemkosa Balla Conte, nimechukua namba 6 hii hapa. Automatic pale umesajili mchezaji. Lakini kilichopungua ni quality. Sio kama mnaelewa vizuri. Umepata mchezaji sokoni ila hujapata mchezaji mwenye quality uliokuwa unauhitaji. Sasa ili upate hao wachezaji wenye quality hiyo, lazima uwe vizuri kiuchumi, na ndiyo kampeni hii ya tofali ya ubingwa itupeleke huko. Yaani kila mwana Yanga ukiona tetesi mtandaoni za usajili na huyo mchezaji ni mkubwa, ukawa una wasiwasi, ujue namna ya kutibu wasiwasi ni wewe kulipia tofali lako la ubingwa. Ukishalipia tofali la ubingwa, maana yake timu inakuwa very strong kwenye kujijenga. Unaweza kwenda timu yoyote ukachukua mchezaji, timu yoyote hata na mkataba ukaweza kukaa chini kuzungumza nao, nataka nivunje sababu una hela tayari. Kwa hiyo sisi huu msingi tunaoanza leo wa tofali la ubingwa ni msingi ambao tumeuelekeza kwenye kujenga mafanikio ya msimu unaofuatia. Ukikosea hapa ukapata wachezaji wa kawaida, maana yake umefeli kwenye kila kitu. Sasa huo ni upande tu wa usajili, lakini ukishamlipia huyo mchezaji, kwa mfano umevunja mkataba, kuna sign on fee, mchezaji mwenyewe umshawishi umpe hela. Baada ya hapo kuna vibali vya mchezaji uvilipie. Baada ya hapo kuna tiketi za ndege atoke kwao aje hapa. Baada ya hapo kuna makazi hapa anatakiwa akae, alafu kuna mshahara. Unawezaje kuwa na mchezaji mkubwa mwenye kiwango kikubwa kama yote hayo huwezi kuyatimiza? Lakini mind you, hapo unazungumza soko tu, huku una Pacome kamaliza mkataba, huku una Max kamaliza mkataba, huku una Aucho, una Chama maliza mkataba, una Job mkataba umeisha, una Mudathir mkataba umeisha. Wachezaji ambao wameshiriki kugawa mafanikio kwenye msimu huu na unaona mahitaji yao bado yanahitajika kwenye timu. Kwa hawa pia inabidi uketi nao chini. Na player akishafanya vizuri, kama ulimchukua kwa milioni 300 mwaka jana, mwaka huu atakwambia milioni 600 kwa sababu value yake imefanyaje? Imepanda. Sasa unawezaje kujenga timu tishio hapo kama hauna msuli mzuri wa kiuchumi? Ndio maana sisi Mungu ametujalia tuna mfumo tayari wa wanachama. Mfumo ambao unatuelekeza wanachama waweze kushiriki kujenga Yanga bora. Na ndio mfumo ambao tumeuwekea nguvu. Ukiwa huna huu mfumo, huna mfumo wa wanachama, hujui unanunuaje tofali la ubingwa kwenye klabu yako, maana yake sasa nyie ndio mshaji, yani unasema anayefeli kupanga anapanga kufeli. Kwa hiyo ukiona umefeli kupanga msimu wako leo mwezi wa 7, maana yake umeshapanga kufeli msimu wa 25 26. Sisi tunapanga kufanikiwa leo. Na inshallah kampeni hii ikifanikiwa tukipata matofali milioni 1, maana yake tumefanikiwa msimu ujao. Hiyo ni science, haina kona kona. Kwa football yetu, kwa maandalizi yetu, tukipata matofali milioni 1 tukatokea pale kupitia msimu uliopita, maana yake chances za Yanga kufanikiwa ni kubwa mno kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo hayo ni mahitaji mengi. Nimekugusia tu eneo moja hapo la usajili, sijagusia eneo la pre-season.
Sisi mwaka jana mmeona tumepata proper pre-season. Tumeenda kucheza mechi pale South Africa tatu, lakini zenye ubora za maandalizi. Tumecheza mechi pale na Augsburg kutoka Ujerumani, moja ya mechi bora kabisa ambayo kama unapima timu yako unapima pale, si ndio bwana? Tumecheza mechi na Kaizer, tumecheza mechi na TS Galaxy, mechi ambazo zimetuonyesha timu yetu standard iko wapi. Sisi tulifungwa pale na Mjerumani 2-1 kama nakumbuka, tulifungwa 2-1, lakini baada ya ile mechi kila mwana Yanga alisema ya timu tunayo, kwa sababu unamwangalia Augsburg alafu unakuja kuangalia sasa Geita Gold. Kama nimeweza kucompete na Augsburg, Geita Gold huyu nitakuja kufa naye. Unapima, yani unapima sasa kama unakosa misuli mizuri ya kiuchumi, ndio hata kempu yako ya maandalizi haitakuwa bora. Nyie msione tu kama Yanga ilikuwa South Africa inacheza zile mechi na nini, kama ilikuwa tu rahisi kama unaamka unapigwa simu, Yanga mko wapi? Eh, njoo tucheze mechi huku. Hapana. Kupata hizo channel za kuweza kushiriki hayo mashindano, upate nafasi ya kupima timu yako dhidi ya timu kubwa duniani, maana yake lazima uwe na umejiandaa vizuri. Kwa hiyo wana Yanga wanielewe, sisi tunaanza kuandaa leo paredi lijalo kwa kununua tofali lako moja la ubingwa leo. Hii kampeni ni muhimu sana, ni kampeni ambayo inahitaji kila mtu kuweza kuifanya tuweze kufanikiwa. Swali lingine kama lipo. Ni hayo basi, hapo nakuja hapo. Karibu. Hapa la ubingwa ni tofali lako wewe mwana Yanga ili kuwa mwanachama wa hii club. Pengine tayari mwaka jana ulikuwa mwanachama, ulilipa ada yako na uko kwenye tawi lako, lakini pengine wewe mwaka jana haukulipa ada yako, lakini mafanikio ya timu yamekufanya ujisikie vibaya kwamba safari hii unasherehekea, lakini hapakuwa na mchango wako. Yaani unasherehekea na wenzako, na hii kitu inaumiza sana, pengine huwezi kusema, lakini ukijigundua kwamba wewe hukushiriki chochote msimu 2024-25 kulipa ada yako ya wanachama, leo hii hata ukitaka kupost, kutamba, kuvimba, kujivunia mafanikio ya timu yako, kuna nafsi na kusuta, kumbe wewe ukuwemo, wewe hukushiriki wakati watu wanatafuta haya mataji. Kwa hiyo nafasi ndo hii sasa, wanayanga wenzangu, nafasi ndo hii ya kuijenga Yanga bora, Yanga tishio ya msimu wa 2024-25, na tunaijenga kwa kila mwanayanga kulipia tofali lake la ubingwa. Tofali la ubingwa nalizungumzia hapa ndugu zanguni ni ada yako ya wanachama, na hii ni kampeni ambayo imehusisha mitandao ya simu, kampeni ambayo imehusisha benki zote ambazo tunashirikiana nazo, kampeni ambayo itashuka kwenye matawi yote ya klabu yetu ya Yanga. Kila mwanayanga anatakiwa alipie tofali lake la ubingwa, na hiyo tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali la ubingwa.